Ambacho hupendezwi nacho katika ulimwengu huu wa gospel, Komando?
Sipendi utimu.
Utimu umekuwaje, Komando?
Namaanisha kuna watu wanawaamini waimbaji fulani kiasi kwamba hata wewe ufanye nini unasubiri umalize apande mwimbaji ambaye wao wanamtaka.
Wewe hauna timu?
Naposema timu inamaanisha kwamba wewe unaweza kuwa ni mtu ambaye anakukubali, lakini na mwingine amkubali, mwingine amkubali. Hiyo sio timu. Lakini kuna kwamba mimi nampenda nani? Magupa. Akitoka hapa mimi naondoka.
Hapo sawa. Hapo nainuka.
Hicho ndio sikitaki.
Okay. Kuna namna ambavyo tunaona kwenye ulimwengu wa gospel, kwenye hizo kwenye utimu stock hapo, event mbalimbali zinazofanyika. Unakuta tukienda kwenye event fulani Komando, yani tunajua sasa hawezi kuwepo. Hili linasababishwa na nini?
Ndio maana nikasema bado ni ule ule utimu.
Utimu.
Yeah. Yaani akialikwa huyu anakwambia, yaani ukisema watafuta baadhi ya waimbaji ambao watakuja kwenye hili tukio. Anaangalia kwenye timu yake.
Aha.
Hapa ni fulani na fulani fulani.
Okay, sawa. Ulishawahi kuimba kwaya kwanza?
Nishawahi kuimba kwaya.
Ukisikia tangazo unasema Esther Dennis atakuwepo, Komando Yesu atakuwepo, Goodluck Gozbert atakuwepo na kwaya mbali mbali. Wewe unasikiaje kama ungekuwa mwimba kwaya? Na kwaya nyingi zitakuwepo.
Labda kuna sababu ya wao kuwa na
Hazina majina.
Aina.
Kwa nini yaani hujawahi kujiuliza kwa nini kwaya haziweki majina yao? Na nyingi zitakuwa au basi twende kwenye hao masolo artist na waimbaji wengine wengi, yani na wewe umealikwa.
Ni wakati kaka, naona ni wakati.
Oh, yes.
Hata mimi pia kuna wakati ambao mimi nilikuwa ni kweli kuna waimbaji wengi.
Ulikuwa kwenye wengi. Wengi.
Lakini kwa sasa lazima useme Komando Yesu atakuwepo. Kwa hiyo ni wakati tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, nimefurahi kuwa na wewe siku ya leo na naamini mwanafamilia wa Church Breakfast ameweza kuenjoy kufahamu mengi kutoka kwako. Pengine unahisi ni nini ambacho kipo moyoni afu hujakisema?
Nawapenda sana, alafu tusapoti mziki wa Injili ili watumishi wa Mungu waendelee kusimama. Tusipo support ndio pale ambapo tunaruhusu kusapotiwa na watu wa duniani. Hapo baadaye tunaambiwa tujaokoka.
Sasa.
Kwa nyinyi mliookoka mtusapoti ili tusimame katika ule wokovu. Lakini msipo tusapoti mwisho wa siku baadhi yetu, sio mimi, lakini baadhi yetu watasapotiwa na upande wa pili ambao wao ni pesa kwenda mbele. Utasema mbona alikuwa hivi, mbona sasa yuko hivi. Kwa hiyo naomba tu tusapoti mziki wa Injili. Tuko vizuri alafu tunapenda kumtumikia Yesu.
Amen. Amen. Jamani, Komando kamaliza.
Hatutaki. Yes, Yes, yes.
Taki kona kona, si ndio? Mimi katika kwenye kucheza huwa kuna style naipenda sana kama hii. Wewe unaipenda style gani? Yaani common style. Unajua kila mtu ana kitu chake, yani akicheza lazima ataichomeka na ile anayoipenda. Wewe ipi hasa? Maana umesema ni dancer mzuri. Ipi hasa ambayo wewe unaipenda sana? Mimi napenda
Tia. 1, 2, 3, sasa mimi nataka hapa. 1, 2, 3, ya mimi nataka.
Hapo. Ndio tumemaliza hivyo. Asante sana. Tuko vizuri. Asante sana. Church Breakfast.
Oh yes. Huyu Mungu atafanya. Oh, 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 atafanya. Imefanywa kama siri, adui asione. Miguuni kanda mbili, sawa waseme. Dharau na kejeli zanifanya nisimame. Moyo wangu tafadhali, yapuuze same. Wangejua kesho yangu iliyopangwa na Mungu wangu, sijui kama haya yote ningeyaona.